Wabunge wamelaumiwa kwa kushindwa kubuni sheria zinazoshughulikia michezo ya kamari na bahati nasibu humu nchini.
Seth Olale anaeleza ni kwa nini bunge limeshindwa kupitisha miswada inayohusiana na kamari, jambo linaloonekana kumkera Waziri Fred Matiang'i.
Aliyekuwa kiongozi wa wachache bungeni Jakoyo Midiwo alipingwa vikali na wabunge wenzake alipojaribu kuwasilisha hoja bungeni mwaka 2017 la kutaka wamiliki wa kampuni za kamari kutozwa ushuru wa asilimia 15 kutoka kwa asilimia 7.5.
It is only fair that Parliament is not intimidated when it is trying to do its work. And in here there is attempt and some imaginations that this Parliament will be intimidated under your leadership, Mr. Speaker.
The wave seems to have caught even the lowest low income earners of this country.
The motivation behind sports betting was to help generate revenue that we believed could be reinvested in sports through sponsorship deals.
I can tell you, even the MP that you know you had lunch with, when the bill comes to the floor, hakujui.
Kisha serikali kupitia waziri wa fedha ilipandisha ushuru unaotokana na faida kutoka kwa michezo za bahati nasibu hadi asilimia 35. Hata hivyo, kumekuwa na juhudi kadhaa za kutaka ushuru huo upunguzwe kupitia hoja zilizowasilishwa kwa kamati mbili za bunge. Na sasa waziri wa masuala ya undani na usalama Fred Matiang'i ameamua kuchukua hatua za kivitendo kudhibiti sekta hiyo baada ya kubainika kuwa kati ya shilingi bilioni 204 ambazo kampuni za bahati nasibu zilipata kama faida chini ya mwaka mmoja pekee, ni bilioni 4 pekee zilipokelewa kama ushuru na KRA.
We are lucky that we have a resolute minister. Do it away from Parliament. Kenyans will support you. Much like Uhuru went to Kiambu and started dealing with the issue of alcohol. Let us deal with this issue of betting with some finality.